Chauma njoo, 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 njoo Chauma njoo, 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 chama Chauma njoo. Kusini hapa Hare Hare Made Salim Mwalimu Devota Ninja Rungwe Kanungu Producer Momo DJ Tofizo chama cha umma moto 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 washa moto moto chama chetu so kitoto moto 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 washa moto moto si tunakwenda na Daudi lini mpya kumenoga nyumbani rudi. Fanya.
Asante sana DJ. Aka kawimbo katamu. Kamenoga eh? Hii waka waka kweli kweli. Kawimbo kamenoga sana. Hongereni sana waka waka. Hongereni sana. Sasa waheshimiwa wajumbe, bila shaka tumepokea rasimu ya ilani ya uchaguzi ya chama chetu kwa mwaka 2025 2030 ya Jamhuri ya Muungano pamoja na ile ya Zanzibar. Maeneo yameainishwa kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kilimo, teknolojia, sanaa na michezo, utawala bora, muundo wa nchi, kiserikali na kadhalika. Wajibu wetu kama mkutano mkuu, kwa mujibu wa ibara ya 51 o, kazi za mkutano mkuu wa taifa ni pamoja na kupitisha katiba, ilani na sera za chama. Huu ndo ujumbe wetu kwa Watanzania, na hii ndiyo ndoto ya Tanzania tulionayo kwenye maeneo haya. Huu ndio wimbo tunaopaswa kuuimba kuanzia muda huu. Hizi ndio salamu zetu kwa Watanzania kuanzia muda huu, kwamba baada ya miaka 5 tunaitamani Tanzania iwe hivi kwenye utalii, kwenye miundombinu, kwenye maji, kwenye kilimo, kwenye sekta mbalimbali. Na msingi wetu sisi katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ahadi tunayowapa Watanzania, tunakwenda kupambana na kitu kinachoitwa maendeleo ya kiuchumi dhidi ya umasikini wa Watanzania. Kwa hiyo kila tunachokifanya tutapimwa namna gani tumemuondolea umasikini wa kipato Mtanzania na sio vinginevyo. Maana kuna maendeleo ya kiuchumi ya kuangalia namba. Uchumi umekuwa kwa asilimia hii, shule zimeongezeka kwa asilimia hii, hiki kimeongezeka kwa asilimia hii. Hali zetu za kiuchumi, uwezo wetu wa kupata mlo, uwezo wetu wa kujihudumia mavazi, uwezo wetu wa kupata huduma za afya, uwezo wetu wa kula raha na starehe ukoje kama Watanzania? Umasikini wa kipato ndio tunaokwenda kupambana nao. Kwa hiyo ndugu zangu, labda mkutano mkuu tuseme hatukubaliani na dhana hiyo. Inawezekana kwamba labda hatukubaliani na dhana hiyo. Kwa nitaomba niwahoji waheshimiwa wajumbe, tunaridhishwa na ahadi hizi tunazozipeleka kwa Watanzania na tuko tayari kuzipigania na kuzitekeleza tutakapopewa ridhaa na Watanzania? Tuelewane, hizi ndo ahadi. Hizi ndio ahadi. Kwa wale tunaosema tunakubaliana na ahadi hizi tuzipeleke kwa Watanzania, naomba tunyoshe mkono juu. Na sisi usijifanye uone alafu baadaye ukatuuliza muktasari. Simama uangalie bana. Maana anajifanya kama eti haoni. Wanaosema hizi ndio kwa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu 2025, nyosha mkono juu hivi. Asanteni sana. Wanaosema na sisi wenyewe wajumbe tunaweka ahadi ya kwenda kuzitekeleza na kuzisimamia pale tutakapopewa dhamana na Watanzania baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2025, nyosha mkono juu. Ahadi mbili hizo tofauti. Kwanza tumeiridhia, lakini la pili tumekubali kwenda kuisimamia. Wale ambao wanasema hawaiungi mkono ilani hii na falsafa yake ya kupambana na umasikini wa kipato cha Watanzania, labda hajafurahishwa furahishwa, nyosha mkono juu. Mungu awabariki sana, nawatakia kila laheri. Na kuanzia sasa, kwa niaba ya mkutano mkuu, natamka rasmi kwamba hii ndiyo ilani ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 ya Chama cha Ukombozi wa Umma na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. DJ, tuletee kibao kidogo tufurahi baada ya kupitisha ilani yetu na marekebisho yake yaliyofanywa jana na halmashauri kuu ya chama chetu.
Salim Mwalimu, Rungwe, Kanungu, Producer Momo, DJ Tofizo, chama cha umma moto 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 moto, washa moto moto, chama chetu so kitoto moto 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 moto, washa moto moto, si tunakwenda na Daudi, Lindi mpya kumenoga, nyumbani rudi, fanya chapu, ongeza juhudi, kumekucha na sapoti na vipaji, imani yetu ipo kwako wewe tu, hao wengine wanatuzuga tu. Imani yetu ipo kwako wewe tu, hao wengine wanatuzuga tu. Analeta maendeleo, Lindi mpya, Lindi ya kideo, tunataka maendeleo, bandari fanye kazi, siwe ya kideo. Lindi ya Daudi ya viwanda, tunataka uchumi uje kupanda, na Chauma tumejipanga, raundi hii wapinzani watasanda. Chama cha umma moto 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 moto, washa moto moto, chama chetu so kitoto moto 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 moto, washa moto moto moto. Ah. Kama unampenda Daudi piga makofi kwa spidi. Kama unampenda Daudi piga makofi kwa spidi. Kwa spidi piga makofi. Haya, piga makofi matatu. Piga makofi matatu. Hema si twazome, twazome, twazome wapinzani twazome, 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 twazome wapinzani twazome. We chama cha umma kula kwa Daudi unachukua unaweka, unachukua unaweka. Chama cha umma kula kwa Daudi unachukua unaweka, unachukua unaweka. Wa Kigaila, Salimu Mwalimu, Devota Ninja, Lungwe, Kanungu, chama cha umma moto moto moto, tunawasha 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 moto moto, tunawasha
Naomba taa ziwashwe zote ukumbini.
Ziwashwe ukumbini.
Tuzo kitoto moto moto moto.
Mnaohusika na taa, naomba taa zote ziwashwe ukumbini.
Si tunakwenda na Daudi, Lindi mpya kumenoga, nyumbani rudi. Fanya chapo, ongeza juhudi, kumekucha na sapoti na vipaji. Imani yetu ipo kwako wewe tu, hao wengine wanatuzuga tu. Imani yetu ipo kwako wewe tu, hao wengine wanatuzuga tu. Analeta maendeleo, Lindi mpya, Lindi ya kideo. Tunataka maendeleo, bandari fanye kazi, siwe ya kideo. Lindi ya Daudi ya viwanda, tunataka uchumi uje kupanda.
Asante sana.
Na Chauma tumejipanga, laundi wapinzani wa
Asanteni sana. Sasa ndugu zangu, naomba tutulie. Manake sasa ndo penyewe. Naomba taa ziwashwe. Au tumechoka? Tumechoka? Tumtoe mwali au tukale kwanza? Atoke mwali au tukale? Asitoke? Atoke asitoke? Asitoke. Basi kwa tunakwenda kula kwanza. Atoke. Tumalize shughuli, si ndio? Haya, sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wajumbe, kwa mujibu wa ratiba yetu tulikuwa na mambo makubwa mawili. Moja ni kupitisha ilani yetu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa Jamhuri ya Muungano pamoja na ya Zanzibar. Tumemaliza salama. Ya pili, ambao ni kwa mujibu wa kazi za mkutano mkuu, kipengele H, kuteua miongoni mwa wanachama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hiyo ndio ajenda yetu ya pili kuu. Baada ya hapo tutakuwa na mambo madogo madogo tu ya kuhitimishia mkutano mkuu wetu, lakini haya mawili ndio makubwa. Kwa maana hiyo, kwa niaba ya halmashauri kuu ya chama iliyoketi jana jijini Dar es Salaam, ambayo ndiyo yenye wajibu wa kuwasilisha jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na jina la mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano na jina la mgombea urais wa Zanzibar kwa mkutano mkuu kwa ajili ya uteuzi wa mwisho, ninaomba kwa niaba ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu nimuombe au niwaombe manaibu makatibu wakuu wangu wanisaidie. Aanze Mheshimiwa Benson Kigaila kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, na baadaye kwa upande wa Zanzibar anisaidie Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Masud. Na baada ya hapo tutakwenda kupata chakula cha mchana, halafu tutarejea kwa jambo jingine moja tu la kuhitimisha mkutano mkuu wetu. Kwa Mheshimiwa wajumbe, naomba utulivu Na naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara anisaidie kwenye eneo hilo. Asanteni sana.
Kanungu, Producer Momo, DJ Tofizo, chama cha
Asante sana Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, Waheshimiwa viongozi wa meza kuu na wapiganaji wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Chauma! Mwali hatoki kama mtindo wenyewe ni huu. Chauma! Nguvu ya ukombozi. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Chama Taifa ambayo yenye wajibu kwa mujibu wa katiba kuleta mbele yenu pendekezo la jina la mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pendekezo la mgombea mwenza kwa mujibu wa katiba ya chama, naomba niwapitishe kwenye wasilisho fupi la pendekezo hilo, na baada ya kila pendekezo nifanye utangulizi. Kila pendekezo litafuatiwa na wasifu ambao utasomwa na mtu ambaye atakuwa ameandaliwa. Kwa nitasema utangulizi, tutatoa pendekezo, wasifu wake utasomwa. Asante sana. Kwa nitawasilisha wasilisho wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba ya chama kwa kawaida inasema ni mgombea wa urais ndiye ambaye anapendekeza jina la mgombea mwenza. Sasa ni mchakato gani tumepitia mpaka tumefika hapa? Waheshimiwa wajumbe, kamati kuu ya chama kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 55Y imepewa mamlaka ya kufanya utafiti kuhusu wagombea wa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ndio njia ambayo tulipitia katika kutafiti ni nani anaweza kutuvusha. Tuliangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kukidhi matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kuwa na sifa zinazotakiwa kikatiba na kisheria. Lakini pili ni mtu ambaye anakidhi matakwa ya katiba ya Zanzibar ya mtu kuweza kushika kiti cha urais. Lakini tatu, tulifanya mazingatio ya kwamba tunataka mtu ambaye tukimteua kwanza anaijua Tanzania, anazijua shida za Watanzania, na yuko tayari kwenda kusimama kuhakikisha shida hizo zinaondoka kwa kutumia rasilimali za Tanzania. Hiyo zingatio la kwanza. Lakini zingatio la pili, tulitaka mtu mwenye uwezo, aminika, asiye na mawaa kwa jamii, anayeweza kufikia na makundi yote, makundi ya vijana, makundi ya wanawake, makundi ya wazee, watu wenye ulemavu na jamii yote kwa ujumla inaweza kumfikia, anaielewa, anaweza kuzungumza nao na anaweza kusimama mbele yao akawapigania. Lakini awe ni mtu anayeelewa sera za Chauma, anaelewa ilani, anaweza si kwenda kuiuza kwa Watanzania, lakini akichaguliwa anaweza kuisimamia na akahakikisha imetekelezwa. Baada ya kupitia mambo hayo yote, kamati kuu na baadaye halmashauri kuu ilikubaliana bila shaka yoyote kwamba kwenye Chauma Kati ya wanachauma waliopo anayeweza kupeperusha hiyo bendera na tukaenda kusimama kwenye uchaguzi na wagombea wengine wote tutakaoletewa na vyama vingine na tukawashinda, ni huyu afuataye. Ni huyu afuataye. Na nikitaja jina nitaomba wasifu wake utasomwa, na baadaye kama ambavyo katiba inasema yeye atakuja kutuambia pendekezo lake la mgombea mwenza, na akipendekeza pia wasifu wa mgombea mwenza utasomwa. Ndugu zangu wanachauma na Watanzania mnaotusikiliza, sisi Chauma uchaguzi huu tumepanga kwamba lazima twende tukaipumzishe CCM, kwa sababu CCM inafanana na mchezaji ambaye yuko uwanjani ana dakika 64 toka aingie, hajapokea pasi anazopelekewa, hajapeleka pasi kwa wenzake, hajazuia goli, hajalenga goli, anakimbia tu uwanjani. Huyu mchezaji ni wa kupelekwa benchi akapumzike, aangalie mchezo unavyochezwa na Chauma iingie ajifunze mchezo unavyofanywa. Kiungo huyu ambaye tunataka kumtangaza hapa, ambaye atatupeleka Chauma katika mchezo huo na hadi tutoboe, ni ndugu Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Salum Mwalimu Jumaa ndiye ambaye tumempendekeza, ndiye ambaye tunampendekeza kwenu wajumbe wa mkutano mkuu kwamba tumpitishe awe mbeba bendera ya Chauma. Waheshimiwa wajumbe, kama tunakubaliana tusimame angalau kuweza kupokea hilo pendekezo. Asante sana. Sisi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa tunapendekeza kwenu na kwa Watanzania kwamba mpokee Salum Mwalimu Jumaa kuwa mgombea wa urais kwa Chama cha Ukombozi wa Umma. Salum Mwalimu anaaminika, ana uwezo, anaweza kutupigania. Asanteni sana, tukae. Wakati tunakaa, namuomba Mheshimiwa Edward Kinabo asogee hapa aweze kuwasomea wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania wasifu wa Salum Mwalimu Jumaa ambaye ni mpendekezwa wetu kwenu. Mheshimiwa Kinabo, karibu uweze kusomea. Karibu sana kaka.
Producer Mo, DJ Tofizo, chama cha umma moto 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 moto, tunawasha moto moto, chama chetu soki.
Chauma, nguvu ya ukombozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mkiongozwa